Kwa sisi wana Mara, Bunda ni eneo muhimu sana kwetu. Ni muhimu kwani tunaitizama Bunda kama lango la kuingia Mara. Kwa hiyo mambo yote yanayoendelea katika eneo la Bunda sisi huwa tunaona kama yana reflect mkoa wetu wote wa Mara ukoje. Sasa kwa siku za karibuni hapa kumekuwa na zoezi la kutoa au kulipa fidia ndugu zetu waliokuwa wanakaa katika eneo la kata ya Nyatwali. Kama mnavyofahamu na mlivyokuwa mkifuatilia, kata ile ilikuwa kwenye ushoroba ambao ulikuwa unatumiwa na wanyama kutoka katika hifadhi ya Serengeti kwenda katika ziwa Victoria kwa ajili ya kupata maji. Ushoroba huo umekuwa ukitumiwa na wanyama kwa miaka mingi kweli kweli. Sasa kwa namna ya pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu aliunda tume ya mawaziri wa kisekta. Walikuwa wanapita nchi nzima, lakini walipata pia nafasi ya kuja katika mkoa wa Mara 2022, na wote kwa kauli moja walisema sasa wananchi hao waondoke na serikali ilipe fidia. Baada ya tathmini ya awali ilionekana fidia inayotakiwa kutolewa hapa ni kama bilioni 59. Hiyo ikiwa ni pamoja na kufidia maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa na miundombinu ya serikali kama mashule, zahanati na vitu kama hivyo. Ikawa inaenda bilioni 59 hivi. Lakini ukitoa hiyo miundo msingi ya kiserikali, fedha ambazo zilikuwa zinawagusa wananchi moja kwa moja ni bilioni 45. Serikali imekwisha kutoa hizo fedha na wananchi wamelipwa. Sasa kwa upande mwingine nitoe rai kwa ndugu zangu Wanyatwali. Nilipozungumza nanyi kama wiki moja imepita, nilikujulisheni kwamba zipo taarifa wameonekana tembo wakubwa wakiingia kwenye baadhi ya mitaa ya iliyokuwa kata ya Nyatwali. Walienda kwenye mtaa naambiwa wa Tamau, na tuliambizana kwamba ukiwaona wale wamekuja siku si nyingi zinazofuata huwa wanakuja tembo wengi, na nilitoa tahadhari, na kweli baada ya siku kama nne nilipewa taarifa ya kuonekana tembo wengi katika eneo la Nyatwali, na wale tembo walivuka tena wakaingia Tamau huku. Sasa wameshatoka Tamau wameanza kuingia na kwenye mitaa ya Nyatwali. Wanyama hawa, narudia tena, wanyama hawa wana akili kweli kweli. Nilizungumza watu wakaona kama natania, lakini narudia, wanyama hawa wana akili kweli kweli. Na binafsi nahisi kabisa niseme kwa imani ya moyo wangu, naamini kabisa wanyama hawa wanajua Mheshimiwa Rais keshatoa fidia kwa kila mtu, wanajua. Sasa wanakuja kuwafuatilieni, nini mnasubiri? Baada ya kuwa nimewaambia wamekuja wazee wa kimila wale, kuna walionielewa walianza kuondoka Nyatwali. Likaja kundi kubwa lile la tembo 200 plus likapita, likawa linapita tu kwenye maeneo haya. Ile kwa wataalamu wa wanyama wanasema na hao tena bado hao na wao ni kikundi cha uchunguzi, bado ile main board haijaja. Lakini sasa kuna another development nimeambiwa juzi, tembo wao wamebadilisha tena tabia. Mwanzoni walikuwa wanapita wanakula majani, wanakula miti, sasa hivi wameanza kugonga hodi kwenye nyumba za watu, wanawauliza mnasubiri nini? Kwa hiyo wanagonga, wanavunja nyumba Na wanakula mahindi, wanawagongea watu wa Nyatwali. Mnasubiri nini? Meshachukua, mnagongewa sasa. Tokeni Nyatwali. Sasa niseme tu kwamba siku si nyingi patakuwa na hatari. Mheshimiwa Rais alisikia kilio chenu na akaamua kutoa fedha hizi ili mkaishi kwenye mazingira rafiki kwa maisha ya binadamu. Sisi kwa ubinadamu wetu tunaendelea tena kubaki kwenye hatari, na sisi sijui tukoje binadamu. Tumehurumiwa tutoke kwenye maisha hatarishi, lakini sisi tunang'ang'ania tena kubaki kwenye maeneo hatarishi. Sasa hapa kuna wenye viti, kuna kina nani hawa, na wao nawaambia waini kule mkajiandikishe. Zoezi hili bado linaendelea, kuna siku ngapi hapa? Nendeni mkajiandikishe kule mpate hiyo haki ya kidemokrasia. Ukitaka kujiandikisha hapa sisi hatukukatalii, lakini hebu jitizame na wewe. Wamekuwa wakinitafuta baadhi ya wananchi wa Nyatwali kuhusu fidia za makaburi. Ni watoe wasiwasi, makaburi hayo yote yatafidiwa, yote yatafidiwa na fedha ipo. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni kufanya tathmini, lakini usije ukaendelea kung'ang'ana kukaa hapa alafu fedha hiyo kubwa uliopata ukaibadilishia matumizi. Nimeambiwa hapa kuna watu wanapiga rumba kweli kweli hapo Bunda mjini. Wengine wanaenda kujificha Tarime, wengine wanaenda Musoma, kuna wanaoenda Mwanza, wanakula maisha. Hilo bata tunalopiga hilo lisisababishe tukatumia fedha zote alafu tukaacha kwenda kujenga maskani yetu mpya. Kipaumbele ni maskani mpya. Cha msingi ambacho serikali inakifanya kwanza ni kuweka mazingira, ni kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuwezesha wawekezaji binafsi kuja na kuwekeza kwenye areas ambazo zitatap potentials za
Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ina ukubwa wa kilomita za mraba 14,600 na 763, ambapo hii hifadhi inajumuisha mapori mengine, yani inapakana mapori mengine ambayo yamehifadhiwa kisheria. Kwa hiyo eneo hili ambalo lilijulikana kama Ghuba ya Speke, ambayo ni kwa Kiingereza inaitwa Speke Gulf. Eneo hili lina ukubwa wa takriban kilomita za mraba 57.6, 57.67, ambalo sasa linaingia ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Eneo hili lina umuhimu mkubwa kama nilivyosema kwamba katika kukamilisha ekolojia ya Mara Serengeti, wanyama hawa watakuwa na uwezo wa kuenda mpaka maeneo ya ziwani, hasa vipindi vile vya kiangazi. Wanyama hawa wanaweza kutoka kwenye maeneo haya ambayo yako upande wa ndani ya hifadhi ambayo iliyoko sasa na kwenda mpaka kuweza kupata maji yaliyoko ziwani. Lakini pamoja na kukamilisha utaratibu wa kiikolojia, ni kwamba eneo hilo ambalo nimelitaja la Ghuba ya Speke au Speke Gulf kuingizwa ndani ya hifadhi litaweza kutumika katika shughuli hizo mbili za uhifadhi na utalii. Sisi kama Hifadhi ya Taifa Tanzania, hasa kupitia Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, tuna uhakika kabisa kwamba eneo hilo likishaingia ndani ya hifadhi litakuwa linatumika katika shughuli pia za utalii. Pale kutakuwa na campsite, kutakuwa na maeneo ambayo wananchi wataweza au watalii wetu wataweza kutembea kwenye eneo hilo na kuweza kulipia tozo za hifadhi ambazo moja kwa moja zinaenda kuongeza katika pato la taifa. Kwa hiyo eneo hili kama mnavyoliona sasa ni eneo ambalo upande ukitokea Bunda, upande wa kulia Unaweza kuona mifugo na kazi ya watu kwa sasa lilipo, lakini upande wa kushoto unaona wanyama pori. Sasa baada ya eneo hili sasa kuwa wananchi wameondoka kupisha shughuli za uhifadhi na utalii, utakuta eneo hili litabadilika, uoto wake utakuwa mzuri na litakuwa ni kivutio kikubwa sana katika shughuli za uhifadhi. Na
Wananchi kwanza walikuwa hawaamini kama kuna siku labda watalipwa fidia, kwa sababu awali walikuwa wanasumbuka sana. Watu walikuwa wanalima hawavuni mpaka walinde yale mazao, yaani hawawezi kuvuna mpaka walinde usiku. Kwa hiyo wananchi walikuwa hawalali, wanakesha, wanalinda yale mazao mpaka kufikia kuvuna. Na hata wakivuna unakuta yani akiwaweka ndani tembo wanakuja wanavunja nyumba, lakini pia wanaathiri yale makazi na kuweza kula mazao yaliyoko ndani. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee. Kule kwenye uvuvi unakuta wakienda ile mitumbu yao walikuwa wanaitumia inapigwa na mamba. Yaani tangu nimefika hapa 2020 mpaka kufikia 2024 kuna visa vingi sana vya watu kuliwa na mamba vimetokea. Na serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali ya kuweza kulipa kifuta machozi, lakini ile haisaidii kwa sababu unakuta mwananchi ameshafariki.
Ninakokwenda ni Tanzania, kwa hiyo sioni shida, naondoka kwa hiari yangu, kwa sababu ardhi bado ni mali ya Tanzania. Wameamua kutuhamisha na kutupa fidia ili tuweze kupata kianzio tunakokwenda. Kwa hiyo tunaishukuru sana. Wanyama wamekuwa wasumbufu sana. Mara nyingi walikuwa wakija, hasa kwa wenzetu waliokuwa na nyumba ambazo sio za kudumu. Tembo anakuja ananyanyua paa, anaendelea kula kama kuna chakula ndani. Tumekuwa tukilima vyakula kama matikiti, lakini unapofikia kuvuna tembo wanakuja wanavuruga kila kitu. Kwa hiyo unajikuta huna kitu, unaishi kwa shida wakati ardhi unayo.